Saidi Ramadhani ametokea Ujerumani, kumbe ni South Africa. Mtuhumiwa yuko polisi mpaka dakika hii amekamatwa, na nishukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa.
Mtuhumiwa ameshakamatwa?
Yuko polisi na yuko ndani na angefuzu robo finali alikuwa anakwenda mpaka nafasi ya 9.
Hivi tunavyozungumza
Iweje leo useme wewe hii ligi bora, yeye ndio hii ligi dhaifu, yeye ndio dhaifu kuanzia yeye pamoja na benchi lake la ufundi, yeye na wachezaji wake, na ndio maana vibonde wote robo finali hawamo.
Dokta, kwa faida ya wanasimba tutazungumza mambo mawili, lakini tuanze na hili la kwanza. Kwa faida ya wanasimba, michezo mitano ijayo ya mnyama Simba ni nani na nani, kwa faida ya watu ambao hawaifahamu vizuri ratiba, kwa kuwakumbusha.
Tarehe 2 tutakuwa tuko uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, manispaa mkoa wa Tabora.
Tabora hiyo.
Yes, Simba dhidi ya Tabora United majira saa 10 tutakiwasha pale. Lakini mara baada ya mechi hiyo kuchukua tarehe 2 mwezi wa pili.
Tarehe 2 Februari, yani mwezi
Tarehe 6 tutakuwa kwenye uwanja wa Tanzanite Gwala Tanzanite Complex pale Manyara dhidi ya Fountain Gate FC.
Tarehe 6.
Tarehe 6. Then baada hapo timu itasafiri kuja Dar es Salaam ambako tutakuja kucheza na Prison Tanzania ambayo itakuwa ni tarehe 10 nadhani hapa uwanja wa KMC. Mara baada hapo tutakuwa tunacheza na Dodoma Jiji. KMC pia hapo hapo, na mara baada hapo tutacheza na Tanzania Prison. Hiyo ndio mechi tano ambazo.
Michezo ya shirikisho?
Shirikisho kuna Cup, kuna timu kutokea Arusha inaitwa tutacheza nao Tarehe 26, ilikuwa siku ya Jumapili nadhani.
CRDB Federation Cup. Lini hiyo? Jumapili. KMC.
KMC ambako tutampiga bao 7. Baada hapo timu itaenda Tabora kwa ajili ya kujiandaa na NBC Premier League.
Sawa, bana, hilo la kwanza. Bana, kwa sasa ni kuhusiana na baada ya Yanga kuondoshwa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sasa kumekuwa na yamepita mambo mengi. Kauli ya kocha Sead Ramovic imejadiliwa sana, lakini kilichofuata hapo ni Simba dhidi ya Sfaxien, dhidi ya Constantine, akashinda. Kilichofuata hapo baadaye nafikiri shirikisho la kimataifa la takwimu duniani IFFSH, kama nitakuwa sijakosea vizuri, IFFSH ni shirikisho la kutunza takwimu duniani, lenyewe limetoka na viwango vya ubora. Lakini nimetazama ama machapisho mengi ambayo yanatupiwa kwenye mitandao ni ile chapisho kutoka kwenye ukurasa wa Africa Soccer Zone, moja kati ya peji maarufu sana Afrika kwenye upande wa sports, wakionyesha zile ranking club, na tayari Yanga wanaonekana wapo nafasi ya 9 kwenye vilabu bora Afrika baada ya kutamatika hatua ya makundi. Baada tu ya kuisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, ranki zile za CAF, wao shirikisho la viwango sasa duniani wametoa pale Yanga wanaonekana wako nafasi ya 9. Sasa mjadala umekuwa baadhi ya wachambuzi na mashabiki wengine wanaposti tu zile ambazo wanaposti chapisho ambalo ili shirikisho la takwimu limetoa la ubora wa timu za taifa, ambapo Tanzania tumesogea mpaka nafasi ya 4. Nadhani ni shirikisho hilo la takwimu ndio ambalo limetoa. Tuzungumze kwanza ubora wa Yanga, lakini pia tutazungumzia hili shirikisho namna unavyolifahamu. Wananchi bwana, nafasi ya 9 kwenye ubora wa vilabu Afrika.
Ana ubora gani Yanga jamani? Wewe unapenda kukuza vitu.
Lakini si hili shirikisho lilotaja unalifahamu?
Naomba nichukue simu yangu pale kama utojali, nikutajie CAF walichokitoa. Sio peji za udaku, CAF walichokitoa wao. Wametoa juzi. Naomba nichukue simu yangu pale.
Kabla hujaenda kutuzungumzia kwanza hili shirikisho la takwimu duniani halipuuzwi.
Siwezi kuzungumzia hiyo vitu vya shirikisho la takwimu duniani ambako inamleta Yanga ya 9 kati Yanga 10 haijaingia bado. Yanga angefuzu kuingia robo finali ya CAF Champions League angekusanya alama 36. Alama 36 kama angeingia qualify kwenye robo finali. Hajafuzu.
Ngoja kwanza, kwani tunavyozungumza Yanga kwenye ile orodha ya vilabu bora Afrika yuko nafasi ya ngapi?
Yuko nafasi ya amesogea nafasi 3 za juu, yuko nafasi ya 10.
Nafasi ya 10.
Ametoka kwenye 13 mpaka nafasi ya 10 ambako ana alama 34.
Sawa.
Maana angefanikiwa kuvuka hiyo robo finali, Yanga angeingia mpaka nafasi ya 9. Huo ndio kweli. Kwa sababu hajavuka robo finali, huwezi kumrate kama nafasi ya 9, ni uongo.
Na peji za udaku msikatae. Current page
Nazungumzia ile shirikisho la takwimu duniani. Kwanza wewe si unalifahamu? Kwanza ukiri hilo wewe kama mchambuzi, wewe ni mchambuzi bwana. Ukiacha ushabiki. Kwanza unakiri kwamba unalifahamu shirikisho la takwimu duniani?
Nalifahamu, lakini
Sawa, limetoa takwimu ambazo pia takwimu hizo hizo zinaonyesha timu yetu ya taifa ya Tanzania iko nafasi ya 4 kwenye ubora, yani ligi bora za Tanzania tuko ligi ya nafasi ya 4.
Shida nyinyi Yanga mnaiwaisha kwa mafanikio ambayo haina. Ndio shida yenu waandishi wa habari.
Sio mimi nazungumzia, sio mimi lakini nazungumzia
Yaani Yanga ni timu ya sikiliza basi, nisikilize. Mimi si naongea nani Chidi.
mimi shirikisho la takwimu kwanza.
Sasa wewe unajiuliza mwenyewe swali na unajijibu mwenyewe. Unatakiwa uulize swali kama mwandishi afu mimi ndio nikujibu.
Sawa bwana, shirikisho la takwimu duniani Dr. Mohamed limetoa takwimu hizo, Yanga wamesogea mpaka nafasi ya 9, na shirikisho hili la takwimu ndio ambalo pia limetoa ubora wa timu za taifa, ambapo timu yetu ya ligi yetu imesogea mpaka nafasi ya 4. Kuna zile ligi bora Afrika, ligi yetu iko nafasi ya 4.
Kuna swala renki ya Yanga imekosewa. IFFS ambao ni shirika la takwimu, wao wamekosea kumrate Yanga nafasi ya kumrate.
Wamekosea kuchapisha. Wamekosea kuchapisha.
Unaelewa? Yaani kumkadiria kuwa nafasi ya 9. Wanatakiwa kumkadiria kuwa nafasi ya 10 ambayo CAF pia wamemkadiria hiyo. Na nafasi ya 10 wamegongana wako wawili. Ndio maana nilikuwa nataka simu yangu nichukue ili nikiongea neno data. Unajua kuna kitu tunasema no data no right to speak.
Tuzungumze tu hapa hapa Dr. Mo. Tuzungumze tu hapa.
No research no data.
Sawa,
Kwa hiyo nataka kuzungumza data ila wewe unanifunga, unaniwekea limitation ambazo ninataka niwaambie wapenzi watazamaji wao kwamba kitu ninachozungumza ni sahihi.
hapana, sikufungi, sikuweka limitation.
Current ranks ambazo CAF wametoa.
Wewe muda mwingine ni Mr. Pandit bwana mchambuzi.
Yes, Simba amerate nafasi ya 6, Yanga amerate nafasi ya 10. Sio ya 10, ya 11 kwanza walivyorate wao.
Cha ajabu.
Imefungana kwa nafasi ile ya 9. Kuna watu wawili wamekaa. Nafasi ya 10 kuna watu wawili. Kwa hiyo wamemrate nafasi ya 11. Kwa hawa IFFS waliotoa nafasi ya 9 wameona labda wamesahau kama Yanga kaferi. Yanga ameferi kwenda finali.
Ngoja kwanza mjadala
Naona hawajajua matokeo kwamba Yanga ameferi. Inawezekana matokeo duniani kwa sababu haliko Afrika, liko kule Ulaya.
wao shirikisho la takwimu hawajui. Watakuwa hawajui. Sahihi.
Inawezekana hawajajua kama Yanga kaferi. Mwambieni Yanga kaferi kuingia robo.
Kwamba hawa IFFS watakuwa hawajajua kama Yanga katolewa.
Kweli wanajua Yanga
Wanajua bado anaendelea na mashindano.
ndio maana wameongeza nafasi ya 9. Kwa hiyo angejua kama kaferi asingekuwa nafasi ya 9, iko nafasi ya 11. Unanielewa vizuri?
Lakini wewe si ndio unazungumza hapa, watakuwa wanakutazama.
Sio mimi, hiyo ni CAF.
Sasa kilicho waibua
Kuuliza swali, swala la mpira wa Afrika wa kumwamini nani? Kuna swala la mpira wa soka.
cha kwanza mimi nazungumza kama mwandishi.
Shirikisho lipi ambalo unaamini wewe? Kimpira kwa Afrika ni
Sawa, najibu kama mwandishi. Cha kwanza kuna vyanzo vya kuaminika vya habari. Hivyo pia vina
kuuliza swali, CAF ni nani?
CAF si ndio shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika?
Ina maana gani?
Ndio wasimamizi wa mpira wa Afrika.
Sasa kama wana mpira wao wanasema Yanga sio 9, wewe nani unabisha?
Lakini mimi sijabishana na wewe Dr. Mo.
Ndio nakwambia sasa, akili za kuambiwa changana za kwako. Kama wana mpira wao CAF wenyewe hajaleta Yanga ya 9, ipo nafasi ya 11.
Kwamba shirikisho la takwimu wame
Nafasi ya 10 wako watu wawili ambako yuko Yanga na kuna timu moja ipo ambako nataka nikwambie kuchukua kwa simu yangu mimi. Unaelewa? Yanga ingefuzu kuingia robo ndio ingeingia nafasi ya 9.
Sasa mimi nauliza swali kwa niaba ya shabiki ambaye anakutazama wewe wa upande mwingine, sitaki kusema hiyo upande mmoja. Dokta, hili shirikisho la takwimu limetoa orodha ya ligi bora. Tanzania ligi yetu imesogea mpaka nafasi ya 4.
Nafasi ya 4.
Kwa nini la ligi bora tumekubali, la Yanga mnakataa?
Ni sahihi, ligi bora ya msimu uliopita sikuwa nafasi ya 6. Kwanza mwaka 2022 nafasi mwaka 2022 23 tulikuwa nafasi ya 5.
Tumesogea mpaka nafasi ya 4. Tujipongeze kwanza.
Baadaye baada ya kutokufanya vizuri hapa kati ya Simba na Yanga msimu ule, ikarudi nafasi ya 6, ikasogea nafasi moja juu. Sasa hivi tunazungumzia currently nafasi ya 4, ni kweli na kweli.
Ligi yetu ya Tanzania.
Kwani uongo?
Sawa, tujipongeze. Sasa hapo hapo hizo takwimu zimekubaliwa, watu wanachotaka kuhoji ndio mimi nakuuliza kwa niaba sasa ya mtazamaji, kwa nini za Yanga mnazikataa?
Hatujazikataa.
Ndio
Ila ule mpira wao wa Afrika ambao ni CAF waishatoa takwimu viwango bora vya CAF.
anazungumzia, lakini
Kwa huyo FFF ya FFFF na genge lake hiyo namba 9 si tukikubali kwa sababu Yanga hajafuzu. Angefuzu na kuelewesha sasa, maana una ubishi. Angefuzu kwenda robo finali, ni kweli Yanga alikuwa deserve kwa namba ngapi? Namba 9.
Dokta unapingana na shirikisho la takwimu duniani.
Mimi Dr. Mohamed Hamisi nakwambia na Kachimbe, ufuatilie, fuatilia.
Sawa,
Ingia www.caf online links, angalia pale.
mimi nashinda humo nalala humo na tunafahamu, lakini cha bana kilichokuja kuwashtua wadau baada ya shirikisho hili la kimataifa la takwimu ni walipo Simba Sports Club.
Toa simu nikuoneshe.
Kwani hujui Simba ni namba 6 barani Afrika kwa bora? Yaani hiyo sio CAF tu ni mpira wake Afrika. Ni TFF, CAF, Bodi ya Ligi, FIFA mpaka hawa IFFFF na genge lao.
Shirikisho la takwimu waheshimu bwana.
Si ndio? Kwani mimi nimefanyaje?
Shirikisho la takwimu duniani.
Shidi vipi wewe?
IFFSH.
Si ndio mpaka hawa IFFFA.
International Football nini?
Au FFFA pia na wao wanajua Simba ni ya 6 barani Afrika kwa ubora.
Yanga amesogea nafasi ya 9.
Hiyo umesema wewe, mbona ikazania sana hiyo?
Umeiona hujaiona kwanza? Mimi nazungumza kwa faida ya mtazamaji, kuna mwingine anasimama upande wangu mimi sasa kwa sababu yeye haongei wewe.
Hawezi kusimama. Mimi namuelimisha mimi sasa.
Sawa, ndio maana mimi nimeamua ngoja.
Kuelimisha na wewe. IFF wamekosea, IFFA wamekosea kumpa nafasi ya 9 kwa sababu Yanga haja qualify kwenda robo finali. Kabla ya robo finali Yanga ilikuwa na point 31.
Lakini tumeona kwamba takwimu mwanzo zilikuwa zinaeleza na iliimbwa sana endapo Yanga angefuzu kwenda robo finali alikuwa anasogea mpaka nafasi ya 5.
Iliimbwa nani? Simba iliimbwa na Ally Kamwe. Sio kweli, acha uongo.
Alikuwa anakusanya pointi ngapi?
Usidanganye watu.
Angefuzu alikuwa anakusanya pointi ngapi?
Angefuzu alikuwa anaingia nafasi ya 9.
Nasema angekusanya pointi ngapi jumla Yanga? Tupige hesabu.
Point 5. Yanga before haja yupo makundi kabla haja qualify kwenda robo.
Alikuwa na pointi ngapi?
Alikuwa na point 31.
Alafu angefuzu robo finali alikuwa anakusanya alama ngapi?
Angefuzu robo finali alikuwa anakwenda mpaka nafasi ya 9 kwa alama 36.
Kwa hiyo hii nafasi ya 5 ambayo ilikuwa inatajwa na hata Ahmed Ally tumemsikia.
Waongo.
Ahmed Ally juzi tumemsikiliza.
Hajazungumzia hicho kitu bwana, amezungumzia Ally Kamwe, sio Ahmed Ally bwana. Acha uongo. Amezungumzia Ally Kamwe, amepotosha umma. Na nyinyi waandishi wa habari mnakubali kupotoshwa na mtu ambaye kwa makusudi yake binafsi na sababu zake za kimsingi. Wewe umeona wapi hiyo?
Bana, mimi nimekuuliza swali kwa niaba ya shabiki ambaye yeye hayupo hapa, Dr. Mo. Kwa hiyo mimi nimeamua kusimama hapo ili wewe ujibu. Nikakuuliza swali, umeona takwimu za shirikisho la takwimu duniani, Dokta?
Nimeona za FFA. Nimeona za FFA ila nakuelimisha, ila hutaki kuelimika. Kwa hiyo unataka na yule ambaye anatusikiliza naye asitaki kuelimika kama wewe.
Anakutazama.
Ananitazama. Mimi naelimisha sasa. Nafasi ya 9.
Sasa hebu ongea naye wewe bwana.
Nafasi ya 9 na wewe pia ukiwemo. Nafasi ya 9 ambayo Yanga amepewa na IFFA sio sahihi, anatakiwa nafasi ya 11 kutoka nafasi ya 13. Simba nafasi ya 6 ambayo amepewa amedeserve kwa sababu alama zake Simba ni alama 30 na ngapi?
Kwa hiyo unatoa tamko rasmi kwamba unapingana nao.
Simba na alama 38 za CAF Champions
Nasema wewe unatoa tamko rasmi kwamba unapingana nao shirikisho la takwimu.
za CAF. Napingana nao, mimi nakubaliana na CAF ambao wamesema Simba ni ya 6 kwa alama 38, ila napingana na wao kwa kumleta Yanga 9 kwa alama 34.
Sasa kwa mfano mimi nikakuuliza swali Dr. Mo kwamba mbona CAF hawajatoa comment yoyote kuwapinga shirikisho la takwimu kwamba bwana hizo sisi hatuzitambui.
Yaani wewe kila yaani jamaa, mimi kila ananichamba mtandaoni nipingana naye. Sio kila ambaye anakuletea takwimu za hovo unapingana naye, huwezi kupingana naye. Utapingana. CAF ni wakubwa sana ndugu yangu.
Sahihi.
CAF ni wakubwa sana. Kwani sura watu walitudanganya hapa kuna Saidi Ramadhani ametokea Ujerumani, kumbe ni South Africa.
Swali la mzani gani?
Nani alipiga? Saidi Ramadhani kwani humjui? Kocha nyuma mwiko.
Bana, kwa sekunde kwa dakika chache kabla sijatujamisha mada, tumalizie mada yetu ya mwisho. Uliona tamko la kocha wa Yanga Sead Ramovic, na nilikuwa sijazungumza na wewe, alipozungumzia kwamba ligi ya Tanzania kuna namna ni dhaifu. Baada ya kuulizwa sababu ya yeye kufeli kufuzu robo finali, akasema, akazitaja baadhi ya ligi kama Algeria, South Africa, ubora wao. Lakini uchambuzi umekuwa ni mwingi, wapo ambao wanamuelewa na wapo ambao wanasema sisi tumeamua kumkataa. Lakini ukifikiria kocha alichokuwa anakimaanisha ni kwamba ubavu anaweza kukupa Azam FC sio ubavu ambao anaweza kukupa Namungo. Wewe kwa upande wako sasa kama mchambuzi, kwa upande mwingine, kauli ya kocha Sulisia,
Nimesikia kauli
kauli ya Sead Ramovic, kocha mkuu wa Yanga.
ya Saidi Ramadhani. Yeye ndio dhaifu. Yaani Saidi Ramadhani yeye na Yanga ndio madhaifu, ndio wadhaifu. Yaani yeye na wachezaji wake ndio wadhaifu. Yeye na timu yake ndio wadhaifu. Ligi ya Tanzania bara, NBC Premier League ambayo National Bank of Commerce Tanzania NBC imeweka hela nyingi sana, zaidi ya bilioni 25 kwenye ligi kuu. Lakini pia kuna wadau kama Azam TV wameweka mabilioni ya hela, karibia bilioni 700 kwenye ligi kuu. Lakini pia kuna ma sponsors, Mo Dewji ameweka hela nyingi sana kwenye ligi kuu. Unaelewa? Ligi hii Ni kubwa. Leo unakuja kubishana mimi unasema ligi imefika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Imeshinda ligi ya South Africa, imeshinda ligi ya Tunisia. Maana yake Tanzania NBC Premier League ni ligi bora. Kumbuka aliyemtoa Saidi Ramadhani
Mheshimu bwana, mpe heshima yake.
ametoka
Anaitwa Sead Ramovic, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga.
huyo huyo. Kwani nafikiri kwani wapi nimesema nimemdharau? Wapi?
Sawa, tuendelee.
Wapi?
Sawa, sasa mimi nikazungumza na wewe kama mchambuzi.
Nakwambia aliyemtoa mimi ni shabiki bwana. Mbona unanitoa kivuli cha ushabiki? Mimi ni shabiki. Aliyemtoa Saidi ni timu kutoka wapi? Kutoka Algeria, ambayo ni timu yeye ame appreciate kwamba Algeria ni ligi ambayo inaongoza kwa ubora Afrika, si ndio? Ni one of the best league ya Algeria, si ndio? Kwa yeye ana akili hilo. Kwa yeye MC Alger ameshindwa kupata matokeo kwa MC Alger. Awe kapigwa bao mbili hapa katolewa dola wakamuondosha kufuzu kwenye quarter final CAF Champions League. Ina maana hawa waliomtoa walikuwa ni bora zaidi ya nani? Zaidi ya Yanga.
Na ukigeuza kwa upande mwingine labda kwa faida ya mpira wetu.
Lakini Simba, sikia basi sikiliza basi, si ndo najibu. Lakini Simba sasa nao pia imemuondosha, imemfunga mtu kutoka Algeria, ligi hii ambayo inaitwa Bura, ambayo ni CS Constantine, imefungwa bila mimi bao mbili, na Simba leo anaongoza grupu A ya kombe la shirikisho kwa alama 13. Timu kutoka Algeria ipo nafasi ya pili ikifuatiwa Simba ambayo wanasema imetoka ligi dhaifu. Kama ingekuwa Simba toka ligi dhaifu Algeria, Simba singeongoza grupu ambalo kuna timu kutoka Algeria ambayo nyema sana timu bora, ni ligi bora. Umeelewa? Kwa hiyo Saidi Ramadhani ni dhaifu yeye na benchi lake la ufundi, ni dhaifu yeye na kikosi chake. Saidi Ramadhani anatakiwa afukuzwe nchini Tanzania.
Sawa, sasa labda ukigeuza hiyo kauli ya kocha, ukigeuza hiyo kauli ya kocha.
Njoo kwanza tuendelee. Njoo kwanza. Kocha wa Yanga anapaswa afukuzwe Tanzania. Tena afukuzwe kwa kupewa faini kali kwa kuidhalilisha ligi yetu ya Tanzania bara, kuita ni ligi dhaifu. Afukuzwe, afungwe, afunguliwe mashtaka, afukuzwe kwa faini kali, atozwe dola milioni 5 kwa kuichafua ligi yetu, ligi ya Tanzania bara ambayo imefika kwenye viwango namba 4 barani Afrika kwa ubora na duniani ni 57 kwa ubora. Uongo? Sio nzuri. Kwa kocha Saidi Ramadhani, kocha wa Yanga, anatakiwa afukuzwe. Unaona nzuri? Tanzania, na atozwe faini kubwa kwa kuidhalilisha ligi yetu kwa kusema ni ligi dhaifu. Sisi sio ligi dhaifu, kuna watu wakubwa. Leo Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Profesa Kabudi Palamagamba inajisifia kuandaa AFCON ya mwakani. Unafikiri tunapewa AFCON ya mwaka 2027? Tumepewa AFCON kwa bahati mbaya? Hapana, kwa sababu ya ubora wa ligi ambao tunaonesha Tanzania, na unaona leo Simba imepelekea ligi kusogea mpaka namba 4 kwa ubora Afrika. Unaona vizuri? Anakuja mtu kutoka Mbwinde huko ameshiba zake Makande pale Victown, anasema ligi ni dhaifu. Yeye ndo dhaifu. Afrika tumepewa tuzo ya mashabiki bora Tanzania mwaka 2023-2024, nakumbuka Dr. Mohamed Hamis ikiwa mmoja wapo wa mashabiki bora ambao tulipewa tuzo na CAF na FIFA kwa tournament ya African Football League baada ya kuappreciate soka la Tanzania na ushabiki wa Tanzania. Iweje leo useme wewe hii ligi bora, yeye ndio hii ligi dhaifu, yeye ndio dhaifu kuanzia yeye pamoja na benchi lake la ufundi, yeye na wachezaji wake, na ndio maana vibonde wote robo finali hawamo.